Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kwenye uzinduzi wa From Nigeria hapa katika ukumbi wa Mlimani City, naendelea kuperuzi peruzi na kukutana na baadhi ya watu ambao of course wanafanya vizuri sana kwenye hii tasnia ya Bongo Movie, lakini pia wengine wanafanya vizuri pia nchi za nje, lakini as long as wanakutana tu kwenye tasnia moja tu ya uigizaji, basi najua watakuwa na comment mbili tatu kuhusiana na From Nigeria ambao tumetoka kuiangalia muda si mrefu. Kushoto nipo na dada yangu hapa anaitwa Sandra ambaye wengi mnamfahamu kwa jina la Tentemente. Kulia nipo na mwigizaji mwingine kutoka nchi jirani Kenya anaitwa Nawiri. Wameiangalia From Nigeria na ni vizuri pia tukasikia maoni yao, wana kipi cha kusema. Tuanzie upande wangu wa kulia. Nawiri, mambo vipi?
Freshi sana, sijui mambo.
Poa tu.
Aha.
Niambie, umeiangalia From Nigeria, umejifunza nini kwanza?
Cha kwanza nimejifunza kuwa kuna second chance na Mungu yuko na usiwahi kata tamaa kwa maisha. Kila kitu kinakuja. Be it shortcut or long route, at the end of the day if you believe kitu unataka kupata, utapata ukifanya hard work and everything. Yes. Yeah.
Dada Sandra, una kipi cha kuongelea kuhusiana na From Nigeria?
Wow, wallahi ni movie nzuri, yani nimeipenda kwa kifupi. Ya, kijana ni chipkizi lakini amepresent vizuri. Wote waliocheza characters wamecheza vizuri, movie pia ni nzuri, story imeanza vizuri na imeisha vizuri. Kwa hiyo mi nimependa kiukweli sana. Story nzuri, alafu kuna vitu ambavyo vimetumika mle, yani vimeonekana kiuhalisia zaidi. Mara nyingi movie nyingi huwa vitu vingi havionekani. Mtu akiona ndege labda inaonekana tu inapaa, lakini tumeiona ilivyokuja mpaka ameteremka. Kwa hiyo nimependa vitu vingi kwa ufupi. Kwa hiyo ni movie nzuri from Nigeria. Naomba watazamaji muitafute. Sisi wenyewe tumeipenda na tumeikubali. Big up sana kwao walioandaa. Yes.
Turudi kwa Nawiri sasa, what's the difference between Tanzanian movie na Kenya?
The difference really, I can't say there's much difference, but hii inaweza sema investment imewekwa. Kwa sababu clearly ukiangalia movie unaona kulikuwa na investment in terms of airport, flight, shots, everything, yani unaona it's professional kabisa kabisa kabisa. So difference tu naweza sema ni kikawaida investment kila mahali. Movie same thing, same actors, kuigiza kawaida, investment tu ndio naweza sema. Yeah.
Waswahili wanasemaga ukitaka kizuri sharti ukigharamie.
Ndio hivyo sasa ushapata.
Dada Sandra, wewe umeadimika sana kwenye hii tasnia ya uigizaji sana. Sijajua kwa nini umeadimika, lakini kabla hujaniambia mimi, waambie kwanza mashabiki wako kitu gani ambacho kimekufanya umeadimika kwenye hii tasnia.
Jamani, nafikiri hapa katikati soko letu liliumba kidogo la filamu, lakini mimi nipo na sasa hivi napenda kuambia watazamaji waamini, wapenzi wangu, mashabiki wangu wa Sandra, niko katika igizo linaitwa Nyota, liko Azam TV Channel 2 kila siku.
Mashabiki wako.
Kwa hiyo walionimisi wote waniangalie Azam TV, tamthilia nimecheza na Wakenya. Kwa hiyo niko mimi, Hashim Kambi, Yusuf Mlela na Duma ambao ni Watanzania, wengine wote ni Wakenya. Kwa hiyo nawaambia mashabiki zangu waingie kule waone mambo ambayo nimeyafanya, ni hatari. Na baada ya hiyo pia wategemee kazi nzuri sana ambazo zinakuja kwa sasa. Yeah, kwa hiyo nipo, nimerudi kivingine.
Yupo na amerudi kivingine. Salma Salmini, wengi mnamfahamu kwa jina la Tentemente. Let's back kwa Nawiri. Nawiri, ukiangalia hii Bongo Movie, unahisi kuna kitu gani ambacho unatakiwa wajifunze kwenu nyie wa Kenya?
To be honest, siwezi sema sijafanya kazi na watu wa Bongo huku Bongo. Labda nikishafanya kazi naweza zungumza. Saizi nikizungumza nitakuwa nazungumza ya kusikia, of which it's not good. So wacha nije nifanye kazi nao, then from there nitawaeleza.
Lakini umeangalia angalia movie za kibongo mbili tatu.
Ndio, naweza sema kuna wasanii naweza taja ambao nawapenda, lakini sitawataja kwa sasa. Lakini kunao kadhaa napenda kazi zao. Yaani hata nikiwasikia najua hapa kwa hii movie kazi imetendeka. Yes.
Okay, kwa hizo basi ambazo umeziangalia hizo chache tu za Tanzania, nyie wa Kenya mnahisi mna kitu gani cha kuchukua huku kidogo mkajazia kwenye soko lenu la filamu Kenya?
Maybe unity per se, hiyo kuungana, promotion, Kusapotiana, nyi Watanzania mko na umoja, mko na kusupport. Maybe hiyo tu, kwa sababu kwa kuigiza, kwa kushoot, hizi ni vitu vya kawaida, watu wana upgrade miaka zikisonga, ushaona? Yes.
Sini gani uipendi sana ukipangiwa kwenye movie?
Honestly mimi sipendi scenes za ku make out, yani kufanya vitu ambavyo huwa sichukui kwanza.
Kissing?
Kihisia, yani sichukui scenes ambazo zitanifanya niwe na mtu kimapenzi. Yani kiundani hivyo. Sifanyi. Yes.
Dada Sandra, Nawiri anasema hachukui sini ambazo zinamfanya zile tunasema love scene zile, una kiss, una nini, una nini, hawezi na hachukui. Ili wewe kwa upande wako unaliongeleaje?
Yaani mimi kama mimi si gani ama ni kwa upande wa huyu mwana.
Yaani kwa upande wake yeye amesema kwamba hachukui sini za love kissing kama ambavyo tumezoea kuona kwenu. Unajua kibongo bongo kwetu ni kawaida eh? Kwa hiyo kama ambavyo tumezoea kuona nyumbani hapa, lakini kwa upande wake yuko kinyume kidogo, hachukui sini za namna hiyo.
Ndio.
Kwa nini unafikiri hachukui na kwa nini sisi tunachukua?
Ujue mtu anapozungumzia kitu binafsi inakuwa ni kwake, anajua yeye kwa nini hataki kufanya hivyo. Labda kwa personal life yake, you never know. Lakini kila mtu mimi na imani katika usanii anakuwa labda ana mipaka yake. Hata mimi pia kuna baadhi ya sini ukinipa siwezi kucheza.
Kama sini gani?
Kwa hapa nilipo sasa hivi, kuna sini kwa mfano za uchangudoa siwezi nikacheza kwa sababu mimi tayari ni mama na watoto. Umenielewa? Alafu kuna sini labda yani kuact changu au labda kuact
Mhudumu wa baa.
no, kuna nyingine kwa sababu mimi ni msanii, msanii unatakiwa ucheze character yoyote. Lakini kuna limit, yani age inapofika nani fulani, kuna baadhi ya vitu fulani inabidi, umenielewa? Mimi sasa nitacheza kama mama, nitacheza kama dada, nitacheza kama, yani kuna character ambazo mtu anaweza kanipa exactly. Lakini si sasa hizi mimi nikacheza changu doa, yani naona kama haiji. Umeona? Ni kitu ambacho ni tofauti, alafu wapo na age zao ambazo wanaweza. Kwa hiyo hata yeye anavyosema hivyo, mimi na imani atakuwa ana reason maalum kwa nini hapendi scene hizo. Yes.
Eti Nawiri, your boyfriend hataki kuona sini za namna hiyo?
No? Jamani, si about my boyfriend kwa sababu kazi ni kazi. Mimi kama Nawiri, mimi kama mwigizaji, kuna vile nataka brand yangu iende. Ushaona? Na mimi kwa principles zangu siwezi kubali kufanya scenes za love making. Ushaona? Sisi as much as tutasema wazungu wanafanya, sisi ni Waafrika. Ushaona? People, watu wako tofauti. Kuna mtu mwenye atasimama hapa atasema hajali anaweza fanya, lakini mimi kama Nawiri, scenes za love making no, naweza igiza na nionyeshe watu nimefanya hiyo love making bila kufanya. So si lazima niwe na mtu kitandani tuitende hicho kitendo ndo nionekane nimefanya. Ushanielewa? Yes.
Haya bana, anaitwa Nawiri, ni msanii wa filamu ambaye ametokea nchi jirani hapo Kenya. Lakini pia kushoto niko na dada Sandra Salma Salmini aka Tentemente. Nawiri, tumalizie malizie.
No?
Ongea na mashabiki wa Tanzania ambao wanakushabikia wewe, wanapenda the way ambavyo unafanya kazi zako. Ongea nao.
Kwa mashabiki wangu wa Tanzania, kitu naweza penda kuambia ni nawashukuru kwa mapenzi, kwa support. Kitu cha kwanza nilikuwa naogopa msipende Kiswahili changu na mnakipenda, na nawapenda zaidi kwa kukipenda Kiswahili changu. Sawa? Love you guys.
And we love you too.
Yes.
Karibu sana Tanzania.
Thank you.
Dada Sandra, wewe uko nyumbani sasa. Hebu jimwage, ongea na wale watu wa nyumbani.
Yeah, jamani, napenda kuambia mashabiki zangu. Kwanza nimerudi na nimerudi kivingine kama nilivyowaambia, angalieni Azam mwene vingamuzi, mtaniona kwenye igizo linaitwa Nyota. Na pia tegemeeni kazi nyingine zinakuja kupitia mimi. Nimerudi kivingine na imani mtapata vitu vile ambavyo mlikuwa mnavitegemea ambavyo nilikuwa nikifanya enzi hizo. Sawa jamani, nafikiri mnaniona bado niko vizuri na dai, sijazeeka sana. Nawapenda sana jamani, mnavyoendelea kunisupport katika kazi zangu. Na Mungu awabariki sana na muendelee kunisupport kwa sababu bado nipo na nguvu, namshukuru Mwenyezi Mungu na afya njema. Tuendelee kuombeana dua ili tuweze kuonyeshana vitu vizuri zaidi na zaidi. Yes.
Na swali la kizushi tu hapo. Mbona umekata kwenye video queen huku, umekimbia kabisa nini?
Jamani, ile ilitokea tu bahati mbaya, lakini mimi sikuwa mtu wa mambo yale jamani. Nilijaribu tu kuonyesha kidogo kwamba huku pia tumo.
Kwa sasa hivi utegemee kurudi.
Siwezi tena. Mimi ni mama jamani na watoto sasa hivi, kwa hiyo naheshimika. Kuna vitu ambavyo ninavipaka navyo siwezi kuvifanya tena. Kama hiyo kwa Queen Video hapana, nimewachia wadogo zangu. Yes.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako Sister Sandra, lakini pia niseme thanks to you Miss Nawiri, nikukaribishe tena kwa mara nyingine Tanzania.
You're welcome. Asante.
Ni ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa filamu ya From Nigeria kutoka hapa katika ukumbi wa Mlimani City. Naitwa Isri Mohamed and kwa time hii nikwambie tu nikutakie usiku mwema.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita, lakini Johni ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.